Hapa sare. Asante sana Bishop. We really thank you, man of God. Na hapa our brother, my sister, my brothers, ni mahali pa ajabu. Hapa jamii ya Mlima yote together their cousins wanaishi hapa. Embu, Kirinyaga na hata watu wa Karaba na Makima. Andu ma Karaba mwekuo? Aliyeko kilia kwako no ni andu wa Karaba. They actually in the choir. Asante. Sasa yale amezungumza yana maana sana. Ile barabara ndugu umeongea juu yayo, ile barabara ile. And I remember Senator akituambia, he briefed us. Tuambia tutaenda tutaona a very bad stretch. I don't know, it's the same road ya Karaba mpaka Makima. If yesterday tukielekea upande wa Kiritiri, the shortest route from PI, inaitwa PI, ndio hii ya Karaba. Lakini tulibidi tuende Embu ndio tuteremke tuende Kiritiri because of economic sabotage and deliberate marginalization of this community. So our coming here, Bishop, is very prophetic. It will just disappear in a manner you will never believe. Because mateso, deliberate mateso ya wananchi ya kiuchumi, kama vile tumeona hii barabara najua ilimpeleka brother Joe Nyaga nyumbani. I remember one time, that was in 202, we came here at night na Norman Nyaga na Joseph Nyaga wakati wa 202 tukikampenia Kibaki hapa Karaba usiku. Joe akasema hii barabara nitaitengeneza. Ilimpeleka Joe nyumbani. I can tell you in the last parliament, mnamjua Mheshimiwa King'ang'i? Si mnakumbuka King'ang'i? Alikuwa mjumbe area hii ya Mbeere South. King'ang'i nilimpigia one time. That day we were talking about building bridges. Nikamwambia Mheshimiwa, tukutane Gategi, Gategi is it? Gategi hapa na tuende Makima tuongee na hii jamii. Kuna jamii ya Wakamba wengi sana. I don't know Mheshimiwa Nzangi ako wapi. Mheshimiwa Nzangi sijamuona leo. And I was going to suggest Mheshimiwa Nzangi afanye kazi sana na ndugu yetu Mukunju na wale wengine. Because Nzangi ilinifanya nikatafuta Uhuru Kenyatta kwa simu. Walikuwa wamesaini mkataba na Raila tayari. Lakini ile habari nilipata kutoka Makima na Karaba ikanifanya nimtafute Uhuru Kenyatta kwa simu. I gave him credit because nilipata ile simu ya zamani bado alikuwa nayo. Sikumpata, nikaambiwa wacha message. Message ilikuwa kwamba niongee na mkuu wa ujasusi wakati ule, Kameru, yeah? And then I looked for Kameru nikamwambia, go tell the president there's likely to be a bloodbath in Mbeere South. Because jamii vile watu walikuwa wamepiga kura, hao watu hapa jamii ya Wakamba wote walipigia Raila, hawakupigia Jubilee. Sasa ikaingia fitina huko ikiongozwa na William Ruto. Hao watu matitle deed hata wanyimwe, wanaambiwa wale wa kutoka huko warudi Machakos. Waende huko Machakos. Sindi Kanyonyone sijui wapi. Hata nikahudhuria mazishi ya kijana mmoja alikuwa amepigwa risasi. Now, ndugu Riggy G, my sister mother, what you people have done is so amazing. Yani sasa when Riggy G started saying about hawa ni makasi, hiyo uhasama imepotea. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mkirinyaga, hakuna Mwembu, hakuna Mkamba hapa. These are Kenyans. And we want to thank God for that.
And that was partly the reason hii barabara ilikuwa inanyimwa watu wasiwekewe, kwa sababu itawasaidia hao Wakamba wa Embu County. Wakamba wa Embu County. Kuna jamii wa Kikuyu mwingi, kuna jamii wa Kikuyu everywhere in the coast na Wakamba na kila mahali. Katiba ambayo Kibaki na sisi tuliunda inasema where you are, hapo you have a right to belong. Huko ndiko kwenu. Kwa hivyo nikuja kutangaza kwamba hapa makasins wote hakutakuwa na uhasama tena, na tukichukua serikali, because tutachukua, Mungu atusaidie. We will make sure hii barabara hii, because sione Ruto akiifanya, hata ajui iko wapi, ni fitina tupu. Kwa hivyo watu wetu msife moyo. Na I'm here also to say very clearly, sababu unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati, wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Huwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani. Yeah, it is as simple as that. Kama hamjui, hata wazee wamefanya kazi, makanisa wameomba, wakaanzisha, akasema hii jamii hii, even before my brother started talk about Makuso, already wazee wamefanya, I don't know if they know Canon Karanja. Canon Karanja, Mzee Peter Munga, Bishop Lawi Matthew, wakakutana na kina George Ndoto, wakaungana, wakasema sasa they realize kumbe even the name itself ya Ngema, because there's nothing like Ngema Association, ilikuwa inaitwa Ngema Association. Kumbe the initial thing ni Ngei na Kenyatta ndio walikuwa sababu wakati ule wa kutoelewana Ngei na Kenyatta, Ngei akaanzisha APP, ndio Ngema ikasambaratika. Wazee wamefanya kazi. Kwanza walienda kupata idhini kwa Ruto mwenyewe wakati watoto waliuawa in June 2024. Wazee wa Ngema walienda kuuliza Ruto, ni kwa nini unaua watoto? I'm told Ruto alilia machozi, sijui kama ni ya kweli, akasema hii itarudiwa tena. Akaambia kina Bishop Peter Njenga, Bishop Lawi Matthew, akaambia wazee basi, akamwambia basi tupatie idhini tuunganishe na wazee wa Kenya. Ehe, wakapatiwa idhini, wakasema tutaanza basi na cousins wetu. Wakaenda. That is how now you can never. Ndio mimi ukisikia nikisema just because of what Ruto is saying, doing in the Rift Valley pale, you should be very bold kwamba you have set the example that this community, I want to tell you, tangu tupate uhuru, nasikia Ngei ndiye alikuwa anachimba in Kapenguria. He was stronger than Mzee Kenyatta. Kenyatta akikataa chakula anachapwa na Ngei kula chakula. This is historic. Therefore, I want the country to know, and the mistake that was there during Mzee Moi's leadership ilikuwa ni kugawanya jamii ya mlima hii kwa Wakamba na Wakikuyu na kila mtu mwingine. That was a question, that is how it happened, that was divide and rule. And that time nakumbuka mimi nilikuwa organizing secretary wa KANU for 12 years. Secretary General was the late Joseph Kamotho. And I could see Kamotho had lost it in the mountain. There was also Kuria Kanyingi, if you remember, a director. Alikuwa anatumiwa kuharibu heshima na uchumi wa Wakikuyu. That's why I said a very bad news. Kutoka hapa mahali ambapo Mungu mwenyewe ametukusanyisha leo, nataka Wakenya wajue you will never separate Kalonzo from Rigathi, from Riggy G, from JB Muturi, from Martha Karua, my twin sister. It is not possible. Don't waste any effort because it is in our blood now. Tumeona ile makosa vile ilivyokuwa, ati unaweza 40 plus 1. 40 against 1. Sasa uhesabu hiyo nasema 40 against 1 is not even possible.
It is not even possible to lose an election if you are going democratically, because this community already is a majority, and I can see why they are panicking, and they will panic now because tuna ujasiri wa ajabu kutoka hapa leo. Tuna ujasiri, hatuogopi, and we will even reach out to William Ruto himself and tell him, wewe Ruto, wachana na kusumbua Gideon Moi. Gideon Moi hata ukipatiwa hiyo kazi, we chukua, fanya ya kazi, uchaguzi ukifika wachana na William Ruto, arrest alone, because he has committed economic crimes. Umesikia hiyo maneno? Yaani watu wanafanya economic crimes na sheria itafanya, itachukua mkondo wake. But I thought this was so good. Mheshimiwa Senator, thank you for starting us here today. And Wakasheri, may God bless you. And that young lady is full of wisdom. Hata nimeiona hapa akiongea kama wana ndiye alifanya mambo ya Martha Karua na kushikana na Riggy G, alikuwa ndiye mtumia, wase mtumia ama Mudhuri? Alikuwa Mudhuri. Mudhuri. Kikamba ni mtumia ni the opposite. And so we must live here free, tukijua kwamba hakuna mtu atatugawanya tena, na tusipogawanyika mountain hii, Kenya haitagawanyika, because this is a fulcrum. This is a fulcrum. And we are saying watoto hawatauawa tena. You will not continue to kill our children again. Mtoto akipigwa risasi kwa mguu anakufa kama Rex Masai, ambaye was the first one to be felled in June last year. Alipigwa risasi mguu. Ukisema sasa wapigwe miguu na wewe ni rais wa jamhuri, Washelisheli wameonyesha vizuri leo. Washelisheli our neighbors here. And ameangusha huyo rais na hakuwa all those leaders Mheshimiwa Eugene umetaja, wa Botswana, right? Wa Liberia, wa Malawi juzi, wa Ghana, hakuna ambaye alikuwa anaua watu yake, lakini wakaangushwa. Huyu wetu anamaliza watoto. People can't even wait. This is why, my brother, even this one term, watu wanasema hii one term ingekuwa leo afadhali. So one term inangojea one year. Lakini tumeanza. Tumeanza. And it is not a criminal enterprise. It is a democratic movement of Kenyans who want real change. Na kwa hivyo mimi naomba tu vile Martha wamesema, Warundi wanachukua kura Nairobi, Waganda wanachukua kura Nairobi, Waethiopia wanachukua kura even in Nairobi. I've got this message from a whistleblower called Nyakera. He just sent it to us. He has visited various registration centers. And their IEBC officials say, "Hey, jameni, ongeeni juu ya mambo haya. We have nothing against United Nations Convention against, I mean, in support of refugees. But refugees should remain refugees. They should not become Kenyans." So tutaweka macho na askofu mtuombee sana. Hata kama wakiregister every refugee, they will still be one term. I just wanted to say that na kusema ni furaha tele. Tamuuliza ndugu, I think kuna jambo ulikuwa umeulizwa ufanye, but may this congregation continue to grow. We even 8 years you have been able to do this. You can see this is a true calling. Ni mwito huu. Now we have every reason, we have therefore to support you in this mission na tukisonga mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuruni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Amen. Thank you.
Unajua.